Kwenye Biblia katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 26 imeandikwa, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Shalom mwana wa Mungu unayenisikiliza. Jina langu ninaitwa Winnievitus, ni mtumishi wa Mungu, na leo nimekuletea tena ujumbe wa neema, kuwaomba utakalo Mungu akutendee. Yawezekana unatafuta haki yako kwa muda mrefu na hujaipata, iwe haki ya ndoa au kuwe kuna mtu anatakiwa kukulipa au kukupa fedha lakini hataki kukupa, labda amepewa akuletee lakini hataki, amezuia, au uwe umedhulumiwa, au uwe unatafuta uponyaji au unahitaji mtoto. Usiogope mwana wa Mungu, na wala usiendelee kujihukumu kwa makosa au dhambi ulizotenda zamani. Maadamu ulishamuomba Mungu akusamehe na ulikuwa umemaanisha kuiacha hiyo dhambi au kutokurudia hiyo dhambi, Mungu alikuwa amefuta saa hiyo hiyo, na Mungu huwa anafuta saa hiyo hiyo. Maadamu nia yako ya ndani iwe sawasawa na vile unavyotamka mbele za Mungu kwamba umekosa na akusamehe, Mungu anasamehe. Na leo hii ninakukumbusha kuwa wewe ni mtoto wa Mungu upendwaye na umepewa neema. Anachotaka Mungu kwako wewe ni kwamba utamke mbele zake Mungu naye atakutendea. Anachotaka Mungu wewe unyenyekee mbele zake Mungu. Kwenye Biblia katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 1 mstari wa 7 imeandikwa, usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Lakini si hapo tu, hata kipindi cha Yesu, Yesu naye ambaye ni mwana wa Mungu na ndiye Bwana wetu, alipokuwa akitenda miujiza kwa watu mbalimbali, kuna baadhi aliwauliza, unataka nikutendee nini? Kwingine alitenda tu, lakini kwingine aliuliza. Kwa hiyo Mungu huwa ana sababu ya kututaka sometimes, na ni wakati mwingine tuseme ni nini tunachokitaka kwake yeye Mungu. Kwa mfano katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 6 imeandikwa hivi, Yesu alipomwona huyu amelala, hali akijua amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Nani alimuuliza hilo swali? Na hata katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 40 hadi 41 imeandikwa, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Kwa hiyo nikukumbushe mwana wa Mungu kwamba usiseme hii shida nilionayo Mungu yeye anaiona na akitaka ataniponya au ataniondolea, kwa sababu nimeshakutana na watu wengi wa jinsi hiyo. Anasema kwamba Mungu yeye mwenyewe ananiona, kama akitaka ataniponya. Usiseme hivyo mwana wa Mungu, kwa sababu huwezi jua hiyo shida ilipataje mlango au mpenyo kuja kwako. Na wala usiseme kwamba yeye Mungu ndo ameniletea hii shida, kwa hiyo akitaka ataniponya au ataniondolea. Ukisema hivyo unakuwa umemkosea Mungu. Mungu yeye haleti shida, ila shida inakuwa imepata mlango kwa sababu fulani fulani ambazo wewe huzijui, na anayezileta shida ni shetani, wala sio Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa mwana wa Mungu ni kujinyenyekeza mbele zake Mungu, na utakapojinyenyekeza na kuomba, Mungu yeye anakusikia na atakutendea. Na nakwambia mwana wa Mungu, neema imeshuka kwako leo. Tafuta nafasi uende mbele zake Mungu kwa maombi, umwambie nini unataka akutendee, na amin nakwambia litatimia jambo hilo. Mungu atakutendea lile utakalomuomba. Wewe unahitaji mtoto, utapata mtoto na utapata watoto. Wewe unahitaji ajira, milango itafunguka, utapata ajira. Wewe unahitaji mwenza wa maisha, yani ndoa. Hivi ninavyosema, vile vizuizi vilivyokuwa vikikuzuia wewe kupata mwenza au kuwa na mwenza au kuwa na ndoa, hivyo vizuizi vimeondoka kwa jina la Yesu. Na tazama, anakuja mwenza wako na utakutanishwa naye, na Mungu atamthibitisha kwako kabla hujafanya maamuzi. Yeye mwenyewe Mungu atakuthibitishia kwamba huyu ndiye, kwa jinsi ambayo anajua yeye, ambayo wewe utamuelewa kwamba hapa ni Mungu amenithibitishia.
Na uwe unahitaji mfadhili wa masomo, utapata mfadhili hivi karibuni. Uwe unahitaji mfadhili katika biashara, unakwenda kupewa mtaji. Na kwako wewe mzazi uliopotezana na mtoto wako, unakwenda kumpata mwanao. Usiogope. Nakwambia tena, mwana wa Mungu unayenisikiliza, usiogope. Mungu wako anataka kujitukuza kwako na atajitukuza kwako kwa kukujibu kwa ghafla saa usiyoidhani, na hakuna wa kuzuia hilo kutimia katika maisha yako, wala hakuna cha kuzuia, kwa kuwa yeye Mungu ametaka kukutendea na atakutendea, maadamu tu umwambie Mungu unataka akutendee nini, atakutendea. Haijalishi uko katika mazingira gani, yeye Mungu atatenda, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu mtenda miujiza. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Tukutane tena kipindi kijacho nitakapokuletea ujumbe mwingine wa Mungu. Na kama huja subscribe katika channel hii ya Winnievitus Online, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujiunga, yani kusubscribe. Mungu akubariki sana. Amen.